Anavyotaka yeye, kwa sababu mtu yupo kwenye viwango vya kuwa mtiifu na kusikiliza Mungu anachotaka. Ni siku ya nne ya maombi yetu ya jioni na kukuonesha njia utakayoiendea. Nitakushauri, jicho langu litakutazama. Ninarudia Zaburi ya 32 mstari wa 8. Maandiko yanasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri, jicho langu likikutazama. Bwana apewe sifa sana. Sasa kwa mwendelezo wetu, uwepo wa Mungu katika maisha ya mtu unasababisha kujua njia ya kufuata. Miongoni mwa vitu ambavyo tunasema ni vigumu sana katika maisha ya kila siku ya mwanadamu ni kujua njia. Kwa maana gani? Njia zinaweza zikawa nyingi tu, lakini kujua njia sahihi ni jambo gumu kwa watu wengi. Na kwa sababu ni jambo gumu, ndio maana watu wengi wamejikuta wakifuata njia fulani, baada ya muda wanasema kwa huyu mtu. Manake tusichanganye, Mungu yupo kwa watu wote, yupo tu, analinda, anatunza, anatawala mbinguni, anatawala duniani. Lakini tunazungumzia uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu, sio ule wa jina. Hatuzungumzii ule uwepo wa jina wa Mungu, tunazungumzia uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja binafsi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa.